Mama Mandela, mwambie mama Nyasimbo kesho anatakiwa kuja shule.
Wewe! Shule ya maarufu, hapo nimepata faida gani?
Mama! Asi bado tayari ushajua ukweli.
Kesho tunatakiwa tujumuike na mama Nyasimbo.
Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA.
Sasa jamani, mnaonaje mkanisindikiza kwa mama Nyasimbo nilipompelekea taarifa za mwalimu?
Mama, wewe nadhani ungeenda kumwambia kwa sababu mimi nyumbani vipengele kibao hapa vya kufanya. Labda sijui mwenzangu kama ataenda.
Nenda nyumbani.
Kwa Nyasimbo.
Eh.
Mimi naenda nyumbani.
Wewe kamwambia afu utakuja kujulisha kama amekubali.
Sawa. Basi bye. Haya. Haya baadaye.
Haya.
Haya.
Haya. Hivi. Kesho uwahi mwanangu, tuwekee nguo yako.
Hodi.
Karibu
Asante. Shoga yangu.
mwenzangu.
Saizi ninaona ndio naweka mambo ya kupeleka hapa.
Narekebisha. Haya za shuleni.
Nzuri, habari za hapa?
Salama wenzangu, mnaendelea vizuri huko?
Shoga, nimekuja na utamu na maneno matamu ya kwako.
Mimi?
Ndiyo.
Haya, niambie.
Bwana, unatakiwa urudi shuleni.
Nilijenga kwa jasho.
Wewe watu wamenambia mi mwizi, nirudi tena niende nikaendelee kuzalilishwa.
Shoga, mwizi kajulikana. Yule rafiki yetu yule anayejifanya rafiki.
Okay. Hebu ngoja kwanza nipepee, maana naona moshi unaku. Niambie vizuri. Haya, hebu niambie.
Yule yule aliokuwa akijifanya rafiki yetu Mpemba. Kweli tena.
Baba mbaya yule. Mtu aloiba.
Ndio kaiba ndio. Shoga, mimi nilikuwa naumiza akili na moyo. Shoga yangu huyu huyu kuwa mwizi.
Jasho, nikalima kwa imani.
Iliniumiza sana.
Kuwa najua kusoma.
Nakushukuru. Nimefurahi.
Yaani rudi ukiwa huru, yamekwisha. Darasa zima tumemjua mwizi ni ule Mpemba. Haya, mimi naondoka.
Jamani, umekataa ugali.
Nitakula siku nyingine.
Haya, mimi nikushukuru.
Haya, asante.
Asante sana.
Usisahau kwenda shule kesho, yamekwisha.
Mimi naenda kesho.
Unaondoka eh? Haya.
Nitarudi shule.
Haya.
Ili niwe na sauti, niwe huru tena. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA.
Tusikilizane.
Ndio.
8 kutoa 2. 6. 3 kutoa 1. 2. 2 kutoa 1. 1. Wow.
Kwenda kula.
Vizuri sana.
Tumepata 126. Elewana eh?
Ndio.
Tujipe nguvu na moyo tupambane.
Tunaweza. Sasa hivi tumekuwa.
I'm be here to read English.
It's you! You are safe.
Pamoja na kufukuzwa shule shoga yangu.
Kiingereza.
Don't worry. I want you to know a full body.
Yes.
We Manyasimbo we. Hiyo faivu.
Five what?
Faivu hiyo.
Five what?
Finger.
Yes. I want to be a teacher.
Wewe.
Shoga yangu umepanda chati kweli.
What is this? What is this?
Hair. Nini? Hair.
Teacher. What is this? Again?
Here.
Yes. What?
Vipi, kuna tatizo? Naongea na wewe, una changamoto yoyote? Naongea na wewe. Niambie kama kuna tatizo usaidie.
Nani ameandika pale?
Mama Mandela.
Mama Mandela.
Pigieni Mama Mandela makofi. Naziona juhudi zako.
Nashukuru.
Manyasimbo, vipi? Mbona una wasiwasi?
Samahani.
Kwa nini unaomba samani? Kwani kuna kosa lolote umefanya?
Simama.
No. Hapana bwana. Kwanza umefanya kitu kizuri sana. Hebu tumpigie na Mama Nyasimbo makofi. Na pia nawapongeza sana sana sana. Unajua nilikuwa napita zangu hapa naenda zangu ofisini, nikasikia Mama Nyasimbo anasema I want to be a teacher. Wow. Wow. Nimependa. Naona juhudi zako na pia usiishie hapo. Utafika mbali. Na si yeye tu, wote
Asante madam.
naamini mtafika mbali kwa sababu time hii ni time ya mapumziko. Wenzenu wote wanafunzi wako nje, lakini nyinyi mmeamua kuchukua muda huu na kujisomea. Kwa hiyo asiwe yeye tu, yoyote mwenye kitu chake anaamini kwamba mimi hichi ninacho, nikikitoa mwenzangu anaweza kafaidika. Pita mbele, fanya jambo lako, waonyeshe wenzio nini unacho. Tunaelewana?
Ndiyo madam.
Ehe, mtafika mbali sana.
Nyankobokwe, naona wewe umeamua kuja kabisa na kiporo chako shuleni.
Ndio mwalimu, bila kiporo mimi sielewi.
Alafu mwalimu, usichokijua kwa huyu mama huwa anapenda ukoko kuliko hata chipsi kuku na mayai.
Haya, mimi bwana darasani. Sawa. Mimi naelekea zangu ofisini. Nyinyi endeleeni na mlichokuwa mnakifanya, na Mama Nyasimbo, time hii ni ya kwako ya kuendeleza darasa lako, sawa eh?
Madam, samahani. Kwa sasa hivi moto humu ndani kabadilishwa, atakuwa Mama Nyasimbo.
Hapana. Montres ataendelea na nafasi yake.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Hey.
Unajua kuna kitu kinaniuma sana kwenye nafsi yangu.
Kitu gani?
Yaani nina changamoto kubwa, napitia changamoto kubwa mno, hususani kuhusu mume wangu. Yaani hataki kabisa masuala ya shule. Yaani ninapokuja shule kwangu kunakuwa na kelele na fujo, lakini kwa sababu nina kitu nakipambania, na ndio maana nakuja shule. Na ukiacha mume wangu, pia huku nyuma na mambo mengi niliyopitia, ila naahidi nitapambana mpaka mwisho wangu na nitapambana mpaka nitimize ndoto zangu.
Hilo ndo limekaa vizuri. Wewe usione hivi watu ambao tuko hapa tunasoma, kila mtu analo alilolipitia nyuma. Ndio maana mtu anaamua asome hali akiwa mtu mzima. Kwa mfano mimi nimepitia matatizo mengi, shida za kila aina nimezipitia. Nilikuwa na tatizo moja lilinisumbua likanisumbua likafika hapa, na litatuaje? Ikabidi niende kwa mjamaa mmoja kwenda kuomba anikopeshe pesa. Yule jamaa akakubali kunikopesha hiyo pesa, lakini kwa kusainishana kwenye maandishi. Mimi kusoma sijui, inabidi nitie dole, ndio saini yangu, nikatia dole. Kumbe yale maandishi sio ya kukopeshwa, maandishi nimeuza eneo langu. Kosa la kutokujua kusoma.
Ikawaje sasa?
Baada ya kuitwa serikalini, nikaambiwa nilipe 10% ya mauzo. Ndio nastuka, mimi nimeuza au mimi nimetia bondi tu nimalize shida yangu? Ikaonekana nimeuza kwa sababu nimesaini lile dole nililoweka, nikawa nimeliwa kiivo.
Ndio.
Nikasema mimi acha tu niende shule. Ndio kisa cha kuwa hapa shule, na ndio maana unaona napambana napambana na nitapambana ikiwezekana hata chuo kikuu nifike, hata nikiwa na mkongoja hivi niingie pale chuo.
Yaani wewe upo kwenye moyo wangu, yaani malengo yako ndiyo malengo yangu.
Yaani acha tupambane.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Hey.
Sema Mesha.
Be.
Shazma umemwona wapi?
Sijamuona tangia ile kengele ya saa 6 sijamuona.
Ah, basi sawa.
Alikuwa anasemaje lile semaji la wasemaji?
Alikuwa anamuulizia Shazma.
Kama nilijua vile.
Twende.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Hey, nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena.